Inawezekana una sura mbaya, Inawezekana labda mfumo wa mwili wako haujakaa sawa. Inawezekana una udhaifu fulani kwenye maisha yako, lakini hicho kisiwe ni kigezo cha kusema kwamba hautopendwa. Kisiwe ni kigezo cha kuanza kujidharaulika. Kisiwe ni kigezo cha kuanza kushusha ile thamani yako kwenye maisha yako. Kumbuka, upendo wa dhati au upendo wa kweli hauangalii sura, hauangalii kabila, hauangalii jinsia, hauangalii namna, jinsi na uwezekano wa jambo lolote ambalo linaonekana kwa macho. Upendo wa kweli huwa hauonekani. Kwa hiyo unapokuwa na udhaifu wa jambo lolote kwenye maisha yako, basi kisiwe ni kigezo cha kusema sitopendwa, sitopata mpenzi. Basi unaanza kufanya mambo ya ovyo, unaanza kuwachukia watu ambao wapo kwenye mahusiano, unaanza kutengeneza mazingira ya kuonesha ugumu, uhitaji mkubwa kwenye maisha yako. Unapoonekana ni mhitaji uliopitiliza kwenye maisha yako, utatengenezewa mazingira ya kutopata jambo lolote. Kitu chochote unachopambana usiku na mchana kukitafuta ili ukipate, ndio hicho hicho utakuta kinakukwepa, kinakimbia ili kiwafate wale watu ambao hawakitamani. Watu ambao wanaonesha ile shauku kubwa ya kutaka kumpenda mtu, wanamthamini, wanaonesha ile nguvu kubwa ya kumpenda mtu, wale wale ndio huwa wanateseka, wanaonewa, lakini muda mwingine wanasalitiwa. Mwanadamu yuko hivi kwamba unapoonesha kumjali, kumpenda, kumthamini na kung'ang'ania maisha yake, yeye anachokitafuta ni uhuru wa kutaka kukimbia, ajiweke mbali na awe uhuru. Maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo yanahitaji kuwa huru. Kwa hiyo kwenye maisha au kwenye mahusiano yako, nataka nikufundishe kanuni hii ili uweze kupendwa, uweze kuthaminiwa, uweze kujaliwa na uweze kuwa ni mtu ambaye ni bora na ni wa thamani, ambaye hatoteseka kabisa kwenye mahusiano. Tengeneza mipaka, tengeneza maisha yako kwamba hauwi king'ang'anizi kwa mtu, haumwonei wivu mtu na hauoneshi kwamba wewe huwezi ukaishi bila yeye. Ukiwa ni wa hivyo, ukatengeneza staili ya maisha ya hivyo, na kupa uhakika utapendwa, utathaminiwa, utajaliwa na utafatwa na kuandamwa na huyo mpenzi wako kila mahali. Naitwa Kocha Johannes John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuangalia, asante sana kwa kusikiliza, and see you on the next lesson. Thank you.